Ile tulikuwa tumesema labda tu kuna shetani ilikuja ikapita alafu ikamwaga damu. Yaani ikakuja hata sisi tulishangaa Nairobi. Yaani watu wanauawa wiki mbili, wengine wanakuja kuuawa kama hii nchi imekuwa. Yaani mimi nilishangaa na ukifuata kwa umakini ni watu wawili tu. Ni watu wawili tu. So mandugu zangu, mimi ni mtoto wenu, mimi nimekuja kulia na nyinyi. Mimi sina suluhisho, lakini nataka niambie nyinyi, suluhisho itapatikana. Yeah. Mimi sina suluhisho, lakini suluhisho itapatikana kwa hii shamba. Hii shamba hii itapatikana suluhisho. Na mimi pia nilisikia unajua watu waliuawa hapa na watu waliuawa pale. Mpaka wa leo hakuna mtu amekamatwa, hakuna mtu ameandikisha statement. Kuna IPOA walikuja huko na najua hawajakuja hapa, na wanafikiria wataifunika funika tu namna hiyo. Mimi nataka nitangazie nyinyi kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu, watu ambao walipiga risasi vijana wetu jana, wale walipiga risasi vijana huko Angata Barikoi, siku moja mpaka wawekwe ndani. Sijui ni lini, lakini tutaweka hao watu ndani siku moja. Na hii watu wawili ambao wamesumbua sisi yote hii mwaka yote, hata wao pia tutaweka ndani. Tutaweka hawa ndani. Unajua kuna watu walikuwa wanafikiria wataishi milele ama watakuwa uongozini milele. Saa hii wananing'inia.